Ujumla tupo vizuri, tuko katika afya nzuri, wachezaji wote tunaosafiri. Ingawa tunaamini tunaenda kukutana na changamoto tunapokwenda kuwa za mchezo na nyingine za ndani ya uwanja na nje ya uwanja, lakini kisaikolojia tupo vizuri kabisa, naamini kwa wachezaji wote pamoja na walimu wetu. Mchezo utakuwa mgumu tunaamini, lakini tumejipanga ili tuweze kurudi na matokeo mazuri. Kwa hiyo kikubwa tutaenda kupambana kwa ajili ya timu na ili tuweze kupata pointi kati ya pointi 3 au 1. Naamini kwa grupu letu ilivyo itakuwa ni kitu kizuri kwa timu, tunaweza tukapata nafasi ya kusonga mbele.
Na hamasa ikoje? Maana baada ya kupata matokeo mazuri katika ligi kuu mnakwenda kwa tahadhari gani kule?
Kwanza tuna mlolongo mzuri wa michezo yetu, tunashinda michezo yetu ya ligi kuu. Kwa hiyo ni kitu kizuri kinatupa morali sisi kama wachezaji kwa kuweza kufanya vizuri kwa kila mchezo. Kwa hiyo kikubwa sema ni kuna tofauti kati ya mechi za ligi kuu na mechi hizi tunazocheza za kimataifa. Lakini naamini kuwa tulianza kucheza katika grupu na tumeiona hii timu tunaenda kucheza nayo na grupu letu tumeona ilivyo. Kwa hiyo kikubwa changamoto kwetu tu ni kuweza kupambana ili tuweze kupata matokeo mazuri.
Lakini kuna washambuliaji wenzako akiwemo Emmanuel Okwi, lakini pia Joko atakosekana kwenye mchezo. Labda kukosekana kwa wachezaji hawa zaidi ya wanne hivi, huoni kama inaweza ikawaathiri labda ile pacha pale mbele?
Mi hiyo sijajua kwa nani atakosekana au nani atakuwepo, lakini kikubwa sisi tuna timu. Naamini mchezaji yote anayepata nafasi anaweza kuitendea haki nafasi yake kwa ajili ya timu, anaweza kupigana kwa ajili ya timu na kuweza kutafutia timu matokeo. Kwa hiyo kama kuna mchezaji yote tutamkosa, naamini atatusapoti kama atakuwa nyumbani au atakuwa nje ya uwanja huko tulipo, naamini atatusapoti na sisi tuko pamoja na yeye. Lakini ninachoamini kwa mchezaji yote atapata nafasi ataweza kufanya vizuri, ingawa kila mchango wa mchezaji ni muhimu kwa timu, lakini kila mmoja wetu ana mchango wake na kwa nafasi yake anayopata.